Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, leo tuko katika programu zetu za Ramadhani kama kawaida, na leo tumetembelea madrasa ya Ummul Banat, Good Hope, Markaz Banat Good Hope.
Good Hope Markaz Albanati Islamia.
Sio mahala pageni kwetu, lakini pia huwa tunatembea Allah akituwezesha, na tumeleta kidogo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kama Tauhid Islamic Preachers of Kenya.
Naam.
Hili ni jambo ambalo tumekaa tukawaza na mwenzangu Ustadh Hussein Mweja, tukasema hatujatembelea Markaz Banat, tufanyeje? Tukakaa tukashauriana, tukaamua tuwafikishie hii iftari kidogo, japo kuwa ya siku mbili tatu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufanyia wepesi katika mambo yetu.
Inshallah.
Amin.
Hii hakuna mtu ametutuma akatuambia ustadhi na kutumia pesa peleka kule kwa Markaz.
Ni yeye mwenyewe.
Ni sisi wenyewe tumekaa tukajishauri wenyewe tunapojua faida ya kukirimu mayatima, japokuwa hata kama ni kwa uchache, hata kama utawaletea hawa watoto peremende tu, wallahi inatosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyosomewa hadithi, mimi si msomi sana, kuna wasomi wengi wanatusomea hadithi, wanatuambia yule ambaye anakirimu mayatima na Mtume watakuwa peponi hivi, alishikanisha vidole viwili hivi.
Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala ali Muhammad. Akataini.
Wallahi tunamuomba Allah atujalie hilo.
Amin.
Wallahi Ustadhi Hussein pia Allah akubariki, na umepata bahati kubwa sana kuwa ni miongoni mwa walimu ambao, na sio mwalimu tu, ni kama mzazi kwa hawa watoto.
Amin ya rabbil alamin. Amin, amin ya rabbil alamin. Mlezi ya
Wewe ni mwalimu na mzazi.
Naam.
Wallahi ni bahati kubwa sana.
inshallah.
Unaweza kuona nataabika sometimes, uko na family najua, uko na watoto wengine upande yako, lakini bado unang'ang'anizia hawa, lazima unapata mtihani ya kibinadamu. Lakini unafanya subira. Unaweza ona hii shughuli ni gumu, lakini wallahi kwa ugumu wake ni jana. Yaani furaha yako ni utakapo, hata kabla uondoke, unapokaa na hawa, sidhani kama ustadhi wewe unakasirikaga.
Hakuna.
Huwezi kasirika ukiwa na hawa watoto.
Yeah.
Allah anakupatia raha, anakupatia kinaa, na Allah azidi kufanya hayo makubwa, akutosheleze na wale
Amin, amin, amin.
Amin.
walimu ambao wako hapa
Amin.
Amin.
awatosheleze, awajalie mzidi kushikilia hawa watoto.
Amin.
Amin,
Amin, amin, amin.
Mimi sina mengi ustadhi, sijui kama uko na kauli hata moja.
amin ya rabbil alamin.
Mimi nitashukuru watu wetu wa Tauhid Dawa.
Aiyo.
Alhamdulillah wamekuwa na sisi for a long. This is not the first time, this is not the second time. Wao katika kuja kututembelea huwa wanatutembelea sana alhamdulillah. Na chache kile ambacho kwamba wamesema wameleta kutoka kwa mifuko yao alhamdulillah kitatusaidia siku mbili tatu, and kile sisi tutawawekea hapa, tutamit watoto, kisha watoto wataweka dua na shughuli yetu itakuwa vizuri insha Allah. Karibu sana.
Inshallah, jazakallah.
Sawa.
Wa anta kadhalika insha Allah.
Inshallah.
Wacha sasa niite watoto.
Assalamu alaikum.
Alafu wengine watu wabebe hizi, wengine wabebe hizi hapa.
Barakallahu fikum wa zawadaka Allahu rizqa wa jazakumullahu khair. This is in Kariobangi South, so Kariobangi South, that is Nairobi County.
Nimetuletea mpaka kitabu. Ama hii si oh, hizi ni
Kuna hadi Masaf by the way. Kuna Masaf, so hizo ni chache. Hiyo ni ya maandiko, mpe mic. Zetu ziko pande hii ama pande hii, pande hii ya mlango.
Njoo ustadh, uzipokee.
Haya, ambe. Mashallah. Quranul Karim.
Aiwa.
Mashallah. Chukua Quran, mashaf. Mashallah. Allah ibarik.
Tabaraka Rahman.
Go huko, go huko kuone if you are in the masa.
Hujachukua yako maalim.
Huh?
Yusuf, unataka kuja huku? Sawa.
Nani hajapata? Nataka uchukue ukisoma. Sio maua. Sawa? Kama unajua hujui nini, unasoma zile sura zingine kwa
Chwa.
Abdulaziz mwenyewe. Mashallah.
Biniyatul
Inshallah. Winjira.
wa tafaul aja liajli shifa li Sheikh Yusuf.
Pale.
Al-Fatiha lahu.
Ar-Rahman Ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Rabbil alamin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون
إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم
إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بذلك.
قالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل
أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا في
Kama ni mtu
البلاء المبين.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم adhabun alim. قالوا طائركم معكم لئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. Turudi juu kidogo, tusimame. Tumeruka mubin, hatujapuliza hapa. Qalu ma antum illa basharun mithluna, kisha tupulize sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qalu ma antum illa basharun mithluna wa ma anzala arrahmanu min shay in antum illa takdhibun. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun wa ma alayna illa al-balaghul mubin. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب قالوا طائركم معكم لئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
بكم ليمنكم ولا يمسنكم عذاب أليم.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
اتبعوا من لا يسألكم
وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
جعلني من المكرمين.
وما أرسلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا مرسلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم مما لا يعلمون. وآية لهم منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية
آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله
قال الذين كفروا للذين آمنوا ما ننفقون إلا يشاء الله ولكم إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
ونفخ في الصور فإذا هم
Hakuna sauti hapa.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها
فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم.
قولا من رب رحيم.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدون هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
ولو نشاء لطمسنا على مكانتكم فاستطاعوا ولا ومن نعمره ننكسه في الخلق وما علمناه الشعر إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
وما ينبغي له.
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنما نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟
أخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق
بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
أن يقول له كن فيكون.
فسبحان الذي بيده كل شيء وإليه.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء ترجعون.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إياك نعبد وإياك نستعين. غير المغضوب آمين.
Ambe simama. Wegulo. Wamako.
Wasichana, Zanifa simama, Lumasi simama, Rukia simama, Nasindu simama. Hao ni four.
Yes.
Washarudisha. Rukia Mohamed hayuko.
Tukie mwana ni
Nimewataja wanne. Amina Nasindua yuko. Yuko wapi?
Nimemuona Amina Nasibu ameyeyuka.
Saumu imemshika nani? Dimples tuma. Mashallah, ni Sheikh Yusuf ni mgonjwa na yeye ndio tunamwekea dua sawa sawa, na alhamdulillah amenielezea kwamba hii ameleta haijatoka kwa mtu yeyote, ni wao wenyewe wameketi wakaungana wakadesabu wanapenda Good Hope. Hata kama hakuna mtu ametuma kitu, wacha wao wenyewe wafanye walete inshallah. Sawa sawa. Tumwekee dua, Allah ampe shifa. Mnakumbuka juzi tulimwekea dua tunasema Yusuf Wambugu, si ndio? Ndio huyu hapa sasa. Sawa sawa. Tutaanza na ambaye wewe unamalizia. Wewe ndio wa mwisho.
Fatima tuanzie sio?
Haya, mashallah.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah, tunakuomba usaidie Yusuf, umpe riziki, umpe shifa.
Ya Allah. Amin ya Rab. Amin. Amin.
Allah, tunakuomba aweze kapona, umpe riziki, umpe shifa.
Ya Allah. Amin. Amin.
Allah, tunakuomba usaidie na familia yake, umpe riziki, umpe shifa.
Amin ya Rab. Amin. Amin. Ya Allah. Amin.
Alhamdulillah, mashallah.
Allah. Barakallahu fik.
Aha.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Baba, tunakuomba usaidie Yusuf, umpe riziki, umpe shifa.
Amin ya Rab. Ya Allah. Amin ya Rab. Amin. Amin.
Tunakuomba usaidie na familia yake, umpe maisha marefu, usamehe madhambi zao.
Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Rab.
Tunakuomba usaidie mwenye amekuja naye, umpe riziki, umpe shifa, usamehe madhambi zake, usaidie na familia yake, umpe maisha marefu.
Amin. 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 Amin ya Rab. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Rabbil alamin. Alhamdulillah.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba usaidie Yusuf, umpe riziki, umpe shifa, uweze kumponya, umsamehe madhambi yake, umwepushe na macho ya hasad, umwingize Jannatul Firdaus.
Amin ya Rab. Ya Allah. Amin. Amin. Amin ya Rab. Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu nakuomba usaidie familia yake, uwape riziki, uwape shifa, umwingize Jannatul Firdaus.
Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Allah. Amin. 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 الرحمن الرحيم.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
الحمد لله. Amin.
Baba, tunakuomba usaidie Yusuf, umpe riziki, umpe shifa, usamehe dhambi zake, mrejeshee kaburi la mapema.
Amin ya Rab. Amin. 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 Alhamdulillah rabbil alamin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Baba, nakuomba usaidie Yusuf, umpe riziki, umpe shifa, muondoshee macho ya hasad, usaidie familia yake, umpe riziki, umpe shifa.
Amin ya Rab. Ya Allah. Ya Allah. Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin.
Baba, tunakuomba mpe Sheikh Yusuf uweze kumponya.
Ya Rab. Amin ya Allah.
Baba, tunakuomba mpe riziki, mpe shifa.
Amin. Ya Rab.
Baba, tunakuomba mwepushe na macho ya hasad.
Amin ya Rab.
Baba, tunakuomba msaidie na grupu yake, wape riziki, mpe shifa.
Amin ya Rabbal alamin. Amin. Amin ya Rab. Amin.
ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتوباتنا وصلاتنا ودعاءنا.
آمين.
اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك ذا الجلال والإكرام. Ya Rabbi, tunakuomba Sheikh Yusuf kumpatia shifa, kumpa afya, kumjalia maisha marefu, kumwondelesha maradhi.
Amin. Ya Allah. Amin. Ya Rab. Amin. Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba kuja pamoja na familia yake, kupatia shifa, kupatia riziki, zote amekuja nao, kupatia shifa, kupatia riziki, kuwapa afya, kuwajalia maisha marefu.
Amin. Ya Allah. Amin. Amin ya Rab. Amin. Amin ya Rab. Amin ya Rabbal alamin. Amin.
Allahumma asmi batana kulliha wajirna min khizi dunya wa adhabil akhirah.
Amin. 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 Amin ya Rab.
Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina
Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Lolote uko nalo? Anything?
أيوة إن شاء الله.
Masha.
شكرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wala alihi wa ashabihi murtada. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunamrejeshea Allah subhanahu wa ta'ala shukrani za dhati kwa kutujalia neema ya kuwa sisi ni Waislamu. Kila wakati mimi ninapozungumza hata katika mihadhara huwa kuna jambo sisahau, jambo lenyewe ni Uislamu. Neema ya Uislamu ndiyo neema iliyopita neema zote. Unapokuwa Muislamu japo kwa uchache unasema alhamdulillah, kwani Allah ashaweka kizuizi na akaweka roadblock kabisa, akasema mtu ambaye atataka dini ambayo si ya Kiislamu haitokubaliwa kwake na ahera atakuwa ni mwenye hasara kubwa kabisa.
Alhamdulillah ala ni'matil Islam.
Kwa hivyo Uislamu ni neema. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kujalia tukawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao huu mwezi una historia kubwa, na naweza zungumzia tu sababu mbili ama tatu za kwa nini Waislamu wafunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mashehe wengi wanazungumza, na kwa taarifa mimi sio shekhe lakini ile kidogo tu ambayo nimepata ndio nafikisha. Naambiwa Mtume anasema katika hadithi ndefu sana ambayo anasema wasomeeni watu visa vya Bani Israeli na pia nifikishieni hata kama ni aya moja. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ndiyo sababu ya kwanza kuu ya kufanya tufunge katika mwezi wa Ramadhani. Hii Qur'ani ni zawadi aliyoteremsha Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qur'ani iko na sura 114 kama tunavyofahamu. Qur'ani unasikia imeteremka katika mwezi wa Ramadhani, lakini ukirudi katika upande mwingine Qur'ani imeteremka katika miaka takriban 23. Miaka 13 ikateremka katika mji wa Makkatul Mukarrama. Miaka 10 ikateremka Madina, ikatimia miaka 23. Sasa kuna mtu atajiuliza, vipi Qur'ani hiyo imeteremka katika mwezi wa Ramadhani? Na hapa tunaona tena miaka 23 imeteremka Qur'ani. Kweli Qur'ani imeteremka katika mwezi wa Ramadhani. Ni ile tu mifumo ya kusoma zile aya zinajieleza. Allah anasema bal huwa Qur'anul Majid fi lawhi mahfuz. Qur'ani ni kitabu kilichotukuka sana ambacho kimetoka katika asili ya vitabu zote, Lahul Mahfuz. Qur'ani ilitoka katika Lahul Mahfuz, katika arshi ya Mwenyezi Mungu usiku moja ambao Waislamu tunatarajia kuutafuta pengine katika 10 linalokuja. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe.
Amin.
Ni katika usiku wa Lailatul Qadri. Allah anasema inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, ameiteremsha katika usiku moja ambao unaitwa Lailatul Qadri.
Lailatul Qadri.
Imeteremka kutoka arshi ya Mwenyezi Mungu mpaka katika mbingu ya kwanza kwa usiku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa full complete Qur'ani imetoka kwa arshi ya Mwenyezi Mungu mpaka katika mbingu ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani. Ndio kasikia imeteremka katika mwezi wa Ramadhani. Tena toka hapo ikawa inateremka kila siku ama siku baada ya masiku kulingana na matukio kwa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miaka takriban 23.
Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ali Muhammad.
Qur'ani ikakamilika kwa miaka 23 ikiwa na sura 114. Allah anasema dhalika alkitab la raiba fi, haina shaka na wala usije ukawa na shaka katika Qur'ani. Hiyo ndiyo faida moja ama sababu moja ya sisi kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sababu ya pili ni yangu mimi na wewe, Allah ametuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fungeni ili mpate siha, yaani mfunge ili muepukane na maradhi ama mwili uwe na afya.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tena aya inasema laalakum tatakun, yaani pia muwe wacha Mungu.
Wacha Mungu.
So hizi ndizo baadhi ya faida, nisiwachoshe, nimeona niwafikishie maana kama mlivyonisomea dua na mimi nikaona na mimi niwape zawadi ya sababu ya kufunga Ramadhani, hata kama ni kwa pointi moja ama pointi mbili, na nikawa na mimi nimesema nitekeleze alivyokuwa akitekeleza ustadhi wetu Hussein hapa, nasema wama alaina ila albalaghul mubin. Kwa hivyo haikuwa juu yangu pia na mimi kufikisha hiyo mubin. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awabariki nyote pia, awafutie madhambi yenu.
Amin. Amin.
Kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa hapa, Mwenyezi Mungu ampe shifa.
Amin.
Kama kuna mtoto ambaye ako na matatizo, pengine hashiki elimu ya Qur'ani vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala amjalie wepesi, aweke ibilisi mbali, ajalie kwamba kama uko na matatizo ya kuhifadhi, Allah akufungulie uweze kuhifadhi Qur'ani.
Amin ya Rabb. Amin.
Na wale ambao wako shule ambao wanasoma pia elimu dunia, Allah awapatie elimu yenye manufaa, elimu ambayo itanufaisha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alayhi wa sallama.
Pia tunamwombea shifa mwalimu wetu, amekuwa pia ni mgonjwa, tumtilie ni Fatiha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim
Amin.
waladdallin.
Allah ampe afya, amuondolee hasad, amlinde na maovu, ampe nguvu, ampe riziki nyingi za halali, aweze kuwahudumia mpaka mwisho wa pumzi yake.
Amin. Amin ya Rabb. Amin. Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Rabb. Amin, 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 amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Jazakumullahu khairan. Tunashukuru ustadhi kwa ukaribisho wenu hapa katika hapa hii Markaz Banat. Huwa kila wakati tukija mnatukaribisha, sisi tunajiona tuko katika hii familia, na tunaomba Mwenyezi Mungu atuweke katika hii familia, maana hii ndio familia bora mpaka siku ya Kiyama.
Naam. Ila aljanna. Ila aljanna insha Allah.
Maana hii ndio family iliyo bora kabisa.
Bwana Good Hope,
Mungu atujalie tuwe nayo mpaka siku ya Kiyama.
unasikia Sheikh wetu ni katika jamii gani?
Ni yetu.
Hii ndio familia bora.
Mnajua Idul Adha iliyoisha, mliona ng'ombe mbili tukiangusha, ilitoka wapi? Basi
Inshallah tunaomba Mungu ajalie next hata tupate 3 4 inshallah.
insha Allah wakati huu leo itakuja ine, si ndio?
Inshallah. Tutie nia, Allah atatia wepesi.
Unajua Rukia anapenda nyama sana ya ng'ombe. Nitakana waongezee ng'ombe ingine, si ndio
Inshallah Mungu
Mashaallah.
Rukia?
afanye wepesi. Aye, jazakumullahu khairan.
Inshallah.
Khair, alhamdulillah.
Barakallahu fikum.
Sheikh, tunashukuru zaidi kwa Allah kuhifadhi.
Amin.
Na kabla hujaondoka,